Ila nyie wa Kenya, yaani hadi mapasta wamevurugwa Kenya. Hebu msikilize Pasta Ng'ang'a.
Wanawake kuna wale wanapigia wanaume duru, utaniua, utaniua, utanimaliza. Barabara umekuta imekatwa rami mpaka Mombasa, utamuua muue nini? Wewe mjinga. Ukiibiwa hiyo nyimbo nafikiria ati wewe uko mbele. Wewe takataka wewe. Huyu ni con man anakukoni tu. Hiyo nyimbo ukipigiwa, ukienda kwako ukose ka chorus hata kamoja, akili zinataka kule kwa nyimbo. Sasa wewe jiharibu hivyo, utasikia tu unatembea, unaamka, hata kutembea tu hivi.
Eti utaniua, barabara ishakatwa zamani. Alafu unasema utaniua. Waongo. Malaya wanajua namna ya kumkamata mwanaume. Kuna wanaume wengine wanafata hizo sauti nje kwa sababu mke wake hatoi ndani. Anaamini anamkomesha yule malaya wa nje, ana enjoy. Kumbe malaya akajua namna ya kukamata waume za watu. Anaguna sio mchezo. Oh, i, oh, i. Amejua namna ya kuwakamata waume za watu. Wewe unasema na ngojeni niwaambie. Nyie ambao huwaga mnajisifu eti nimemkomesha mwanamke, nimemmaliza. Huwezi ukamkomesha mwanamke hata siku moja. Lijitu lishalala na wanaume 20 huko mpaka linakutu sehemu za unani huko. Wewe unasema eti umelikomesha. Mtu kalala na watu 20, anatembea na watu watatu, watu watano, wote wanasugua hapo. Wewe unaenda eti unasema nimemkomesha, eti alikuwa analia. Utanimaliza, niue, niue, oi, baba. Wewe ukitoka hapo kifua mbele unasema nimemkomesha. Uongo. Kinachomfanya agune hapo tu ni pesa. Lakini hamna lolote, hamna issue yoyote. Usije ukajisifu ninamkomesha mwanamke. Huwezi kumkomesha hata siku moja. Uwaga wanawaonea huruma tu. Wanajifanya wanaguna, lakini mkishatoka wana, "Ah, huyu kanichafua chafua sije." Hakuna. Ukiona ni mwanamke linaguna guna, mwizi huyo. Hakuna cha wala nini, mwizi. Kahaba tu huyo, hana lolote. Inajifanya anaguna, uongo. Mwizi tu huyo anakuibia blaza, hapo hamna chochote unafanya. Ukishatoka tu inasema ah, huyu naye sija anakibamia, sija na nini. Wewe unaondoka unajisifu. Lenzako linasema unakibamia. Lishatumika miaka kuanzia miaka mingapi bika ilitolewaga miaka 20, miaka 10, 15 iliyopita. Limesuguliwa mpaka balaa. Alafu wewe unasema nimemkomesha. Na wewe mchepuko unayetembea na waume za watu utabaki kuwa mchepuko tu na mke wake atabaki kuwa mke wake. Kahaba wa kuzimu wewe. Mwanaume anampenda mke wake, hakupendi malaya wewe. Wewe malaya ungekuwa unapendwa ungewekwa ndani. Mume wa mtu anakudanganya tu, anakulitumia na kulidampo. Akishamaliza hamu zake, anakulitupa huko, anatafuta mchepuko mwingine. Mchepuko atabaki kuwa mchepuko na mke wake atabaki kuwa mke wake. Eti anakupenda wewe kuliko mke wake. Subutu, wewe ni malaya tu unadanganywa, unakojolewa ovyo. Mume wake ni mume wake na wewe malaya ni malaya. Wewe ni kahaba tu wa kuzimu. Unakojolewa na kila mtu. Ndio maana huwekwi ndani. Wewe ni malaya. Huna thamani yoyote katika hii dunia. Ungekuwa mwanamke unayejielewa ungewekwa ndani, usingetembea na waume za watu. Lakini wewe huna akili na ndio maana unatembea na waume za watu na ndio maana wewe ni mchepuko. Haya wewe. Mke wake anampenda kuliko wewe, ndio maana yuko ndani. Mwambie amwache mke wake akuoe wewe kama ataweza. Mwambie. Malaya wewe. Sasa nyie masingomaza ndio mnavunja ndoa za watu. Nyie mnashindwa kuingia kwenye ndoa, mkishakaa mnaanza kuvunja ndoa za watu. Shamba wakubwa nyie. Mnavunja ndoa za watu nyie masingomaza. Mnawashauri wanawake wa kwenye ndoa mambo ya hovyo. Mnatembea na waume za watu, ndoa za kwenu zimewashinda, mnaharibu ndoa za watu tu. Atoi masklepa. Toka hapa.